Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wangu wa chaneli hii ya Bin Khamisi Online TV, leo kuna jambo zito tena jambo kubwa ambalo ninataka nikufahamishe. Jambo hili linarudisha nyuma maendeleo katika jamii. Kuna uchawi mbaya sana ambao uchawi huu unarudisha nyuma maendeleo katika jamii. Uchawi huu unaweza ukarogwa wewe ndugu yangu mtazamaji unayenitizama muda huu, huumwi na popote, lakini mambo yako kila kukicha yanaharibika. Huu pia ni uchawi unaotumika, yani uchawi kwa ajili ya kuharibu mipango ya watu, uchawi kwa ajili ya kuvuruga mipango ya watu, kazi za watu. Huu ni uchawi, na ndiyo maana leo unaweza ukamkuta mtu anamiliki magari, anamiliki mapikipiki, maduka makubwa makubwa na madogo, lakini mwisho wa siku kimoja baada ya kingine kinatoweka. Unaotumika hapo ni uchawi. Inawezekana ni mfanyabiashara, biashara zako zinakuendea vizuri, mipango yako inakuendea vizuri, lakini unashangaa ghafla tu biashara zako zinaanza kushuka, kimoja baada ya kingine, unaanza upya. Uchawi ndio unaotumika kuwarudisha nyuma watu katika maisha yao na maendeleo yao. Inawezekana wewe sio mfanyabiashara, umekaa nyumbani, una shughuli zako za kinyumbani, lakini ukimpigia mtu simu ukimwambia nina shida ya kiasi fulani cha pesa, kama kipo ndani ya uwezo wake atakupa. Lakini unashangaa sasa hivi ukimpigia mtu simu pia hapokei. Uchawi unahusika juu ya swala hilo. Kinachotumika hapa ni kitu kibaya sana, na ni kitu ambacho ni cha kawaida sana. Ni kitu kibaya lakini ni cha kawaida sana. Lakini kama utatengenezewa wewe, basi maisha utayaona ni magumu kila siku, na unaweza ukahisi Mungu pengine anakuonea, kitu ambacho Mungu hawezi kufanya hivyo. Ninachotaka nikueleze ni kitu kimoja, kwamba uchawi kwanza upo na wanaofahamu uchawi wapo, lakini baada ya kujua hilo pia unapaswa kujua kwamba wanaojua pia kuuopoa uchawi wapo. Kwa kutumia hizo hizo dua hizo, wanaojua kuuopoa uchawi pia wapo. Tatizo kubwa liko hivi, utamjuaje mkweli atakaye kusaidia juu ya hilo? Hapo ndio kwenye ishu. Lakini wanaojua uchawi wapo, na mimi nafahamu kwamba kuna ishu zingine zinahitaji uchawi, hilo kweli nalifahamu. Lakini wanaojua kuopoa pia uchawi wapo, wa ukweli kabisa. Ishu, utawajuaje hao watu kwamba huyu sasa nikimfuata yuko sahihi, anaweza kanisaidia katika hili. Huyu ana tamaa, huyu jambo hili halijui, lakini atasema nalijua kwa tamaa zake. Wewe utajuaje? Utamjuaje mkweli na utamjuaje muongo? Kuna uchawi mmoja mbaya sana. Ukirogwa uchawi huu andika nimeumia. Ukirogwa uchawi huu andika nimeumia. Mchawi anaweza akachukua nyumba iliyohamwa ya dondola, kwa lugha nyingine mavu, wale wadudu wanaong'ata kwenye miti wale. Anachukua nyumba ile iliyohamwa, anaing'ofoa ile, anakwenda maporini, vichakani, anatafuta nyumba iliyohamwa, nyumba ya ndege, yani kiota kilichohamwa. Ndege kajenga kiota, ametaga, ametotoa, amehamisha na wanawe wameondoka.
Nyumba ile imebaki pale, anaichukua nyumba ile. Akitoka na hapo, mchawi anakwenda kutafuta mchanga wa kivuli chako. Akiukosa, anatafuta jina lako na la mama yako. Akilikosa la mama yako, basi hata jina lako peke yake linatosha, anachanganya pale. Akitoka hapo, anatafuta yule mdudu anayebingilisha kinyesi. Kuna mdudu fulani hivi, kazi yake yeye ni kufata kinyesi, halafu anakiunda mfano kama wa goroli, halafu anakibingilisha kwa kutumia reverse, anatembea kwa reverse, anachanganya pale. Akitoka na hapo anakwenda porini. Yaani process za kumroga mtu ni ngumu zaidi. Anakwenda porini, anatafuta miti inayosuguana, chwi chwi chwi, anachukua gome huku na gome huku, anakuja anachanganya pale. Halafu anatafuta kitambaa cheusi na njiwa mweusi, njiwa mweusi au kuku mweusi anayelalia kabla hajatotoa, anamtoa katika mayai, anakuja na kutengenezea bomu. Ili bomu likikamilika sasa, ndio mtu anakwenda kulifukia kwenye kaburi, anafukia kaburini au anafukia chini ya kisiki cha mti uliokufa, au anakwenda kufukia kwenye kisima kilichohamwa. Watu walikuwa wanachota maji, sasa wamehama, anakwenda anachimbia pale. Kaka, ukipigwa uchawi huo, hata kama ulikuwa unamiliki magari, unamiliki pesa, una miradi yako, lazima utarudi nyuma, kama ambavyo yule mdudu anayebingilisha kinyesi yule anavyorudi reverse, na wewe utarudi nyuma vile vile. Na hakuna mtu atakayemwambia nikopeshe milioni akakupa, ingawa anajua kwamba wewe ni mpambanaji, lakini hawezi kukukopesha pesa kwa sababu tayari lugha yako inagongana gongana kama unavyomuona njiwa anavyokoroma. Lakini pia tayari wale wale wenzio ulikuwa unaelewana nao mnaanza kugombana, kama ile miti ilivyokuwa inasuguana kule porini. Habari yake ni nzito. Marafiki zako watakuhama, wale wale mliokuwa mnasaidiana watakuhama mmoja baada ya mwingine, watakukataa kama ambavyo kile kiota cha ule ndege alitaga akatotoa kisha akahama akakiacha pale pale. Uchawi huu ni mbaya sana, na ndio uchawi mwingi tuliokuwa nao sasa hivi wanadamu hapa ulimwenguni. Ni uchawi wa kuharibiana mipango ya maisha. Sasa utafanyaje ikiwa hali iko hivyo? Ulikuwa unamiliki pesa, ulikuwa na rafiki zako mnasaidiana wanaomiliki pesa, ukimwambia mwenzako ni azime kiasi fulani anakupa, lakini sasa hivi ushaipoteza sifa hiyo. Ni nini cha kufanya? Cha kufanya unatakiwa uombewe dua, ufanyiwe dua. Kwa dua utarudi vile vile katika staili yako ya maisha ya awali. Hebu nitafute kwa nambari yangu ya simu ambayo ipo chini ya video hii ili tuweze kusaidiana kwa msaada wa Mwenyezi Mungu mtukufu, na wala usikate tamaa hata kama umehangaika sana. Kuhangaika kwako sana sio sababu ya Mwenyezi Mungu asikujibu maombi yako. Tutafutane kupitia nambari yangu ya simu ambayo ipo ndani ya video hii. Mwenyezi Mungu akulipe kheri. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.